Katika historia ya dunia, hali ya Mwafrika mara nyingi sana imekuwa ikishushwa mno. Ni kawaida kusikia Afrika kuhusishwa na magonjwa, vita, ujinga na mambo mengine mabaya yanayotokea sasa ulimwenguni. Ni mara chache utakapotazama vyombo vya habari vya magharibi ukaona mazuri ya bara la Afrika. Mara nyingi utaona tu jinsi wagonjwa wa ukimwi huko Afrika ya Kusini, mapinduzi ya kijeshi na bila kusahau mauaji na ukame huko Sudani ya Kusini na Afrika ya Kati. Katika historia ya ulimwengu huu, mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni ni Mwafrika. Kwa mujibu wa wanahistoria, Mansa Musa wa kwanza, ambaye alikuwa ni mfalme wa himaya ya Mali, ndiye mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Alitawala eneo ambalo kwa sasa ni nchi za Mauritius, Senegal, Gambia, Guinea, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Chad, Ghana na Mali yenyewe huko Afrika ya Magharibi. Mpaka anafariki mwaka 1331 alikuwa na utajiri unaofikia dola za Marekani bilioni 400. Mansa Musa wa kwanza alizaliwa mwaka 1280. Alikuwa ni kiongozi shupavu katika eneo linalozalisha robo tatu ya dhahabu na chumvi yote ulimwenguni kwenye karne ya 14. Haitoshi, alijenga misikiti mingi na kuboresha huduma za kijamii kama vile elimu na afya. Mansa Musa alifanya safari ya kuhiji Makka karibu maili 4000 kutoka Mali. Katika msafara wake aligawa dhahabu njia nzima kwa maskini na watu wasiojiweza. Na katika msafara wake kulikuwa na ngamia na farasi wapatao 400, askari na watumwa. Safari hiyo ya kuhiji inaaminika kuwa ilishtua falme za Ulaya pamoja na zile za bara la Asia, kwani ilikuwa ni matumizi makubwa kupata kutokea ulimwenguni. Mtazamaji, Mansa Musa wa kwanza alitawala Mali kwa miaka 25 na alipofariki, mwanaye aliitwa Maghan wa kwanza alichukua madaraka. Wanahistoria wote wanakubaliana karne ya 13 na karne ya 14 utajiri wa dunia ulikuwa chini ya himaya ya Afrika, hasa eneo la Afrika ya Magharibi. Mtazamaji, lengo la historia si kukukumbusha tu kuhusu zamani, bali pia kukueleza wapi tulipotoka. Francis Daudi, mwanahistoria nguli kutoka hapa nchini Tanzania, ndiye mwandishi na mtayarishaji wa makala hii. Mimi ni wako katika usimulizi, Eric Pasco Jr.